Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi, amma ba'du. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi kitabihi al-Jawab al-Kafi liman sa'ala 'ani ad-dawa'i ash-shafi, al-kitab Ad-Daa wad-Dawaa. Tukiendelea na kitabu hiki ambacho ni kitabun adhimun naf'i kathirul faida, kitabu ambacho ni zawadi ya Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, ikiwa ni jawabu la swali ambalo ameuliza muulizaji na ikawa ni sababu ya yeye kutuzawadia sisi kitabu hiki kwa upana wake na kwa ukubwa wake, lakini na kwa uzuri ambao unapatikana katika kitabu hiki, ikiwa ni sehemu ya tiba na ponyo ya nyoyo zetu, lakini kutokana na maradhi ya kiwiliwili, lakini pia kutokana na maradhi ambayo yanatusibu katika nyoyo zetu. Shekhe anaeleza hivi sasa kwamba alquranu kulluhu shifaun, Qur'ani kwa ujumla wake yote, min alfatiha ila nnas, kuanzia suratu alfatiha mpaka suratu annas, yote ni ponyo na yote ni tiba. Waqad akhbara Allahu subhanahu wa ta'ala ani alqur'ani annahu shifaun, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba ametoa habari kwamba Qur'ani yote kwa ujumla wake ni tiba na ni ponyo, bali ni dawa kwa ujumla wake kuanzia suratul Fatiha mpaka suratu An-Nas. Faqala Allahu ta'ala walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyya laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabiy qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyya, na laiti Allah subhanahu wa ta'ala angelifanya Qur'ani ni Qur'ani ambayo imeshuka kwa lugha ya Kiajemi, lugha isiyokuwa lugha ya Kiarabu, laqalu ay ta'annutan wa inada, wangelisema makafiri hawa kwa kiburi, lakini kwa kupinga na kukebehi, wangelisema kwamba laula fussilat ayatu, kwa nini sasa hala unzila alquran bilisanin arabiyyin mubin, kwa nini singeliteremshwa Qur'ani kwa lugha fasaha ya Kiarabu ambayo ina ufafanuzi na balagha iliyokuwa kubwa. Ajamiyun wa arabi. Basi wakati huo huo pia wangelikuja kusema kwamba hivi Qur'ani hii ya Kiajemi, halafu anazungumzishwa asiyekuwa Mwajemi, anazungumzishwa Mwarabu. Qur'an unzila kulluhu bilughatin ghairi arabia. Qur'ani imeteremshwa kinyume na lugha ya Kiarabu, vipi azungumzisha asiyekuwa Mwarabu? Kwa hiyo hoja zao wao ni nyingi kwenye hili, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema walau nazzalnahu ala ba'dhi al-a'jamin laqara'u alayhim ma kanu. Kwa hiyo Qur'ani hii Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha kwamba yeye mwenyewe ameiteremsha katika upande huu na kuichagua lugha ya Kiarabu kwa hikma ambayo anaifahamu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam waseme qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, waambie hao umma wako kwamba hii Qur'ani ni mwongozo, lakini pia ni shifa, ni tiba ya maradhi. Waqala Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tumeteremsha hii Qur'ani kuwa ni ponyo yote kwa ujumla yake. Mina huna ni min libayani aljinsi la mina litab'idh. Kwa hiyo imekuja kuelezea kwamba Qur'ani yote kwa ujumla wake ni tiba na ni dawa, lakini pia ni rehma kwa waumini. Wa dhakara Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala mina hahuna libayani al-jinsi la litab'idh kama dhakarna dhalika sabiqan, fa inna al-Qur'ana kullahu shifa, Qur'ani yote kwa ujumla wake ni shifa, kwa sababu mina iliyokusudiwa hapa sio litab'idh, ni mina libayani aljinsi kama qala fi al-ayati al-ukhra, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza hili katika aya nyingine, lianna al-Qur'ana yufassiru ba'dhuhu ba'dha. Allah amesema ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Aya hii imefafanua kwamba Qur'ani yote kwa ujumla wake ni tiba na ni dawa. Fahuwa shifaa'un lilqulub, Qur'ani ni tiba na ni ponyo ya maradhi ya nyoyo, min da'il jahli, lakini pia inatibu maradhi ya ujinga ambayo yanatokana na moyo Lakini washaki, na shaka, maradhi yale ya kutaraddad katika nafsi, jambo ambalo una wasiwasi nalo, basi tiba yake imo ndani ya Qur'ani. Lakini waraibi, na vile vile Qur'ani inatibu ile raib, ule wasiwasi ambao unaambatana na tuhma, kwa sababu ashakku arraibu a'dhamu min ashak, raibu ni jambo kubwa zaidi kuliko shaka, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alivyoitakasa Qur'ani kwamba ni kitabu ambacho hakina shaka. Ametumia lugha ya raibi katika Qur'ani akasema dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, la majala lituhmati fihi, hakuna nafasi ya kuituhumu Qur'ani katika nyanja zote. Qur'ani ni muktamilan, Qur'ani imekamilika. Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ameithibiti na Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuihifadhi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hiyo Qur'ani yote kwa ujumla wake ni shifaun lilqulub, bal alquranu alkarim lam yunzil Allahu subhanahu wa ta'ala min as-samai shifaan qattu a'amma wala anfa' wala a'zama wala anja'a fi izalati ad-da'i min alquran. Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha kutoka mbinguni shifa, ponyo na tiba na dawa yoyote ambayo ina nguvu zaidi, inaenea katika nyanja zote, maradhi yote, na wala anfa, wala tiba ambayo ina manufaa zaidi, wala adhama, wala ina nguvu zaidi, wala anja, wala tiba ambayo ina athari zaidi fi izalati da, katika kuondoa maradhi, min alquran, kama Qur'ani tukufu. Alqur'anu kulluhu shifa, Qur'ani yote kwa ujumla wake ni tiba. Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha hilo katika aya ambazo tumezisoma, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Na Allah subhanahu wa ta'ala amelitilia hili msisitizo, lakini Allah ametuonyesha maisha ambayo sisi tunatakiwa tujifunze kupitia maisha hayo ya kuonyesha mifano mbalimbali ambayo watu wamenufaika kupitia hii Qur'ani, na Qur'ani imekuwa ni tiba na dawa kwa wao. Na biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, Shekhe atataja baadhi ya namadhuj as-saliha. Shekhe atataja baadhi ya mifano ambayo ni mizuri sana, ambayo itatupa sisi faida ya kuweza kutufahamisha ni namna gani Qur'ani husimama sehemu ya shifaa katika maisha ya binadamu, lakini katika maisha yetu sisi Waislamu. Wa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala sanubayinu hadha fi niqati attaliya, tutalibainisha hili katika nukta ambazo atakuja nazo shekhe kueleza jinsi gani Qur'ani imemsaidia yeye kama yeye, lakini jinsi gani Qur'ani imewasaidia watu mbalimbali katika maisha yao, lakini wakiwa na imani nayo, lakini wakiitumia kupitia misingi sahihi iliyowekwa na sheria. Falana nahnu nu'minu, sisi sote hivi sasa tunaamini, na ndiyo imani ya mu'min, anna alqur'ana kullahu shifa, kwamba Qur'ani yote kwa ujumla wake ni ponyo na ni tiba kwetu sisi. Naktafi bihadha wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.